بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الشيخ العالم الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه كتاب الإيمان، باب الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان، باب
Kwako imeanza bismillah au imeanza kitabu kwa?
بسملة. باب الإيمان وقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: بني الإسلام على خمس، وهو قول وفعل ويزيد وينقص. قال الله تعالى: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وزدناهم هدى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم ويزداد الذين آمنوا إيمانا. وقوله: أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقوله جل ذكره: فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقوله تعالى: وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى عدي بن عدي: إن للإيمان فرائض وشرائع وحدودا وسننا، فمن استكمل استكمل الإيمان، ومن لم يستكملها لم يستكمل الإيمان. فإن أعش فسأبينها لكم حتى تعملوا بها، وإن أمت فما أنا على صحبتكم بحريص. وقال إبراهيم: ولكن ليطمئن قلبي. وقال معاذ: اجلس بنا نؤمن ساعة. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: اليقين الإيمان كله. وقال ابن عمر: لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر. وقال مجاهد: شرع لكم من الدين أوصيناك يا محمد وإياه دينا واحدا. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: شرعة ومنهاجا، سبيلا وسنة.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام الحافظ أمير المؤمنين في الحديث في وقته أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه المسمى بالجامع الصحيح المسند من حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وسننه وأيامه. كتاب الإيمان. Hiki ni chuo cha iman. Katika baadhi ya nusakha hakuna bismillah, na kuna baadhi ya nusakha imekuja kitabu al-iman bismillahir rahmanir rahim, na baadhi ya nusakha za Sahih al-Bukhari kama ilivyokuwa katika pamoja na Fathul Bari ya Dar es Salaam bismillahir rahmanir rahim kitabu al-iman. Tayib, babu kitabu al-iman. Hiki ni chuo cha iman. Imani katika lugha ni masdari ya amana yu'minu imana, amana yu'minu imana. Inasema fahuwa mu'minun, fahuwa mu'minun, asiye mwenye kuamini. Wa huwa min al-amni dhiddu al-khawf. Na neno amana, amana yu'minu imana fahuwa mu'min ni neno linalotokana na amni, amani, nayo ni kinyume cha hofu. Haya maneno yameelezwa na Al-Azhari katika Tahdhibu al-Lugha, kamusi ya Tahdhibu al-Lugha. Na Ar-Raghib al-Asbahani rahimahullahu ta'ala yeye anasema kwamba aslul amni tumaninatun nafs, asili ya amni ni kutulizana kwa nafsi, wa zawalul khawfi, na kuondokewa na khauf, ndio asli. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika As-Sarimul Maslul, katika kitabu chake As-Sarimul Maslul anasema ishtiqaquhu min al-amni, neno iman kutasuliwa kwake, kuchukuliwa kwake, limechotwa kutolewa kutoka katika neno al-amni alladhi huwa al-qararu wat-tumanina, neno al-amni ambalo ni kutulizana, ni kutulia, kutulizana. Wadhālika inma yahsulu idha istaqarra fi al-qalbi at-tasdiq wal-inqiyad, na hilo ni kwa sababu anasema kupatikana Pale inapotulizana katika moyo kupatikana at-tasdiqu, yahsulu tasdiqu, kusadikisha, walinqiyadu, na kufuata. Kwa hiyo hiyo ndio asili ya neno al-imanu ambayo inatokana na neno al-amn, yani amana yu'minu imana, inasema fahuwa mu'minun. Wanawachuoni wamelieleza lafdhi hili na tofauti iliyopo baina ya al-amnu wat-tasdiqu, sema amana wa sadaqa, lakini siku zote neno amana halitaaddi, halipetushi kwenda kwa mafuuli ila kwa herufi za jari mbili, ima amana bihi au amana lahu, amana bihi au amana lahu. Tofauti na neno at-tasdiq na taadi lenyewe, utaadishwa ikasema sadaqahu. Alhasil, ukisema natoa maelezo katika jambo hili katika lugha, maelezo ni marefu. Mtu anataka faida asome kitabu al-Iman, kitabu al-Iman cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amefafanua kwa kirefu sana jambo hili. Kwa hiyo ukitaka faida kisome kitabu hicho, utapata faida hizo. Sasa neno al-iman kisheria na inda as-salafi as-salih wa ahli sunnah wal jamaa wa ahli al-hadith wal athar, neno hili lina khamsu nunat, lina nuni tano maana yake. Maana ya neno al-imani kisheria na kwa mujibu wa istilahi za watu wa sunna, ahlu sunnah wal jamaa, as-salafiyin, as-salaf as-salih, ahlu al-hadith wal athar, inda ahli al-hadith wal athar, linafahamika kwa nuni tano. Jambo la kwanza, nuni ya kwanza, i'tiqadun bil janan, ni kuitakidi kwa moyo. Ili itwe imani lazima kuwe na itikadi moyoni, huo umeitakidi kwa moyo. Wa iqrarun bil lisani, na kuamini kwa ulimi, kukiri kwa ulimi, lazima utamke. Wa amalun bil arkani, na kufanya kazi, kufanya amal kwa viungo, kuzifanyia kazi al-arkanu al-islam na kwa kutumia viungo vyako. Wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati ar-rahmani, imani huwa inazidi kwa kumtii Allah mwingi wa rehma. Wa yanqusu, na inapungua imani bi ta'ati shaitani, kwa kumtii shaitani. Kwa ukiangalia maneno haya mwisho wake kuna nuni nuni, anasema i'tiqadun bil janan wa al-iqraru bil lisani wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan. Imani ni lazima iambatane pamoja na kuitakidi katika moyo, lakini lazima utamke na lazima utende. Kwa hiyo vitendo navyo ni katika musamma wa iman, vitendo ni katika sehemu ya iman, ni katika sehemu ya iman. Na wamekosea wale ambao wanadhani kwamba imani, matendo hayanasibiani na imani. Maadamu umekubali tu kwamba mimi ni mu'min na imani yako hiyo katika moyo wako, basi huna amali unayoifanya, si katika masala ya awamiri hupo, wala katika nawahi, katika yaliyoamrishwa wewe haupo, wala katika yaliyokatazwa huyajali wewe. Lakini usema mimi Muislamu, mimi Muislamu, nakubali mimi kwamba yupo Mungu aliyeniumba, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, mimi Muislamu. Umekubali katika moyo wako na ukatamka kwa ulimi wako, lakini hakuna amali, hilo halitakusaidia. Tayib, wanawachuoni wanaeleza juu ya jambo hili kama al-Imam al-Ajurri kwenye kitabu chake inaitwa Ash-Sharia, anasema rahimahullah, babul qawli bi anna al-imana tasdiqun bil qalbi. Huu ni mlango wa kusema ya kwamba imani ni kusadikisha kwa moyo, wa iqrarun bil lisan, na kukiri, kukubali kwa ulimi, wa amalun bil jawarih, na kufanya amal kwa viungo. La yakunu mu'minan illa yatamia fihi hadhihi alkhisal althalath, hawi mtu mu'min isipokuwa yakikusanyika ndani yake haya mambo matatu. Akasema tena, i'lam rahimana Allah wa iyyakum, fahamuni aturehemu sisi Allah na nyinyi, Anna alladhi alayhi ulamau almuslimin, kwamba lile ambalo wako juu yake maulama wa Waislamu, anna al-imana wajibun ala jami'i al-khalq, kwamba imani ni wajibu juu ya viumbe wote. Wa huwa tasdiqun bilqalbi, nayo imani ni kusadikisha kwa moyo, wa iqrarun billisan, na kukiri kwa ulimi, wa amalun biljawarih, na kufanya amali kwa viungo. Na al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Ibana ana haya kusema, anasema babu bayani al-imani wa fardhihi, huu ni mlango wa kubainisha imani na fardhi yake, wa annahu tasdiqun bilqalbi, na kwamba imani ni kusadikisha kwa moyo, wa iqrarun billisani, na kukiri kwa ulimi, wa amalun biljawarihi wal harakat, na kutenda kwa viungo na kwa haraka. La yakunu al-abdu mu'mina illa bihadhihi thalath, hawi mja kuwa ni mu'min isipokuwa kwa mambo haya matatu yaliyotajwa. Kwa hiyo ufahamu hilo, na ndio maana al-Imamu Ibn Abi al-Izzi al-Hanafi rahimahullahu ta'ala mwenye kitabu Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya akasema dhahaba Malikun والشافعي وأحمد والأوزاعي وإسحاق ابن راهوية وسائر أهل الحديث وأهل المدينة رحمهم الله وأهل الظاهر وجماعة من المتكلمين إلى أنه تصديق بالجنان وإقرار باللسان وعمل بالأركان. Wameelekea kwenye msimamo wa kwamba Imamu Malik, Al-Shafi'i, Al-Imamu Al-Shafi'i, Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Al-Auza'i, Al-Imamu Ishaq bin Rahuya au bin Rahawayhi kama wanavyoita watu wengine ahlul hadith wanasema Rahuya, wasairu ahli al-hadith, na baki ya watu wa hadithi, wa ahlul madinati rahmatullahi alayhim, na watu wa Madina, wa ahlul dhahir, na ahlul dhahir, na jamaa katika kundi la mutakallimin, wanasema kwamba hiyo imani ni kusadikisha kwa moyo, tasdiqun bil janan wa iqrarun bil lisan, na kukiri kwa ulimi, wa amalun bil arkan, na kufanya amal kwa arkan, kwa viungo. Na hiyo ni katika usuli ahli sunna wal jamaa. Falyuadhin almuadhin. Naam. Baada ya maelezo mafupi kuhusiana na maana ya neno al-iman katika lugha na katika sheria na msimamo wa ahli sunna wal jamaa kuhusu swala la iman, tutasoma maelezo haya alafu kisha tutasoma nukuu hizo alizozitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala zinazothibitisha msimamo huu wa ahli sunna wal jamaa. Pamoja na baada ya hapo tutatolea ufafanuzi haya maelezo. Anasema babu kauli nabii sallallahu alayhi wasallama, huu ni mlango wa kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallama, bunya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Akayataja yale mambo matano, na ukiyatazama mambo yenyewe matano ni kauli na fi'l, kauli ya qalb na kauli ya lisan, fi'lu alqalb wa fi'lu allisan wa fi'lu aljawarih. Mambo matano, sehemu tano hizo. Ukiyatazama hayo matano yaliyotajwa ni shahadat an la ilaha illa Allah, shahadati an la ilaha illa Allah mpaka mwisho ya hadithi bunya alislamu ala khamsin. Akisha akasema wa huwa qaulun wa fi'lun, na hiyo imani ni qaul na fi'l, ni kauli na kitendo. Wayazidu wa yanqusu, na imani inazidi na inapungua, imani inazidi na inapungua. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, anataka kuthibitisha kwamba imani inazidi na inapungua. Akafanya istidlali bi thamani ayat min alquran ala ziyadati aliman, akataja aya 8 kutoka kwenye Qur'ani zinazothibitisha kuwa imani inazidi na kinachozidi hupungua. Kiambo hii sasa kimezidi, ina maana kabla ya kuzidi kwake kilikuwa katika upungufu. Hiki kilikuwa urefu wake ni mita 1, sasa kimezidi kimekuwa mita 1.5, ina maana kilikuwa kina upungufu. Kwa akazitaja ayat, miongoni mwa hizo ni kauli yake Allah, Subhanahu wa ta'ala aliposema liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wazidi imani pamoja na imani zao. Wazidnahum huda, tukawazidishia wao uongofu, yani imani, tukawazidishia wao uongofu katika suratul Kahf na ile ilitangulia suratul Fath, yani inna fatahna laka fathan mubina. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na anawazidishia Allah wale ambao wameongoka uongofu, Suratu Maryam. Walladhina ihtadaw, na wale ambao wameongoka, zadahum huda, atawazidishia wao uongofu. Wa atahum taqwahum, na atawapa wao, wa atahum, na atawapa wao taqwahum, malipo ya taqwa yao. Wa atahum taqwahum, na atawapa wao malipo ya taqwa yao, katika surati Muhammad. Wayazdada alladhina amanu imana, na ili wapate kuzidi wale ambao wameamini, wapate kuzidi kuamini au wapate kuzidi imani. Wa qawluhu azza wa jalla, hiyo ni sura al-Mudaththir, ayyukum zadathu hadhihi imana, ni nani, ni yupi miongoni mwenu nyinyi, ni yupi katika nyinyi zimemzidishia aya hizi imani? Faama alladhina amanu fazadatuhum imana, basi ama wale ambao wameamini zimewazidishia wao imani. Sura At-Tauba hiyo aya 124. Fakhshawhum, ile inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi, basi waogopeni. Waliambiwa hivyo waumini. Fazadahum imana, wakazidi wao kuamini. Wa qawlu sura Al Imran, wa qawluhu wama zadahum illa imanan wa taslima, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema halikuwazidishia wao isipokuwa kuamini na kunyenyekea, Suratul Ahzab. Walhubbu fillahi walbughdhu fillah, na kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, min al-imani, ni katika iman. Hapa ametoa ushahidi kwa sababu kuna hadithi imekuja kueleza hiyo. Kwa hiyo al-Imamu hapa ametoa ushahidi juu ya kukubali kuzidi imani kwa kupenda na kuchukia, kwamba katika mambo ya imani ni kupenda na kuchukia, ukampenda mtu kwa ajili ya Allah na ukamchukia mtu kwa ajili ya Allah. Sasa alhubbu yazid, mapenzi yanazidi, wayankus, na yanapungua. Mtu anaweza kumpenda mtu kwa wakati fulani mapenzi makubwa, kisha yakapungua yale mapenzi, au kidogo kisha yakazidi. Kwa hiyo kile anavyozidi ina maana imani imezidi, kile anapopungua na imani nayo imepungua, ikiwa ni hubu fillah au lillah, mapenzi yakiwa ni kwa ajili ya Allah na watu wakapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo kumchukia mtu. Kwa maadamu alhubbu fillah yazid wa yanqus, kwa ni dalili ala ziyadati al-imani wa nuqsani. Kadhalika al-bughd, mtu ukamchukia kwa sababu ya kufuru yake, kwa sababu ya fiski yake, ukachukia kwa hilo. Kwa hiyo kule kuchukia kunazidi na kunapungua, kuonyesha kwamba imani inazidi na imani inapungua. Wakataba Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullahu ta'ala, na aliandika barua Umar ibn Abd al-Aziz kwa ila Adi ibn Adi, kumwandikia Adi ibn Adi. Umar ibn Abd al-Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam al-Umawi al-Qurashi. Huyu ni mtawala katika watawala wa Bani Umayya, anaitwa Umar ibn Abd al-Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam al-Umawi, familia Marwan ibn al-Hakam hii katika Bani Umayya. Alitawala bwana huyu kiasi cha miaka miwili na miezi minne, na katika wakati wake ikapatikana khairun adhim. Vita vilikuwa vingi kabla yake, lakini alipotawala vita vikatulia baina ya Waislamu, na hasa hasa chokochoko za makundi ya makhawarij katika wakati wao yalikuwa ni mengi, lakini alipoingia yeye katika Ufalme ule na katika utawala mambo mengi yalitulia na watu wakawa katika istiqrar na katika amn, na Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia watu raha na neema ya kilimwengu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Lakini si sawa kama wanavyofikiria baadhi ya watu wanavyofanya baadhi ya watu, wakamfadhilisha Umar ibn Abdul Aziz juu ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, wakamfanya yeye ni bora zaidi. Hii si sawa. Muawiya ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni shemeji yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aslama fa ahsana islamahu wa huwa malikun adilun, mfalme muadilifu, bali yeye ni bora wa falme. Na katika wakati wake kumepatikana khairi nyingi kwa Uislamu. Moja katika khairi hizo ni Uislamu kuingia katika nchi za Ulaya, Kubrus na sehemu nyingine. Uislamu ulifika katika wakati wake, na Al-Qustantiniya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabiri, awwalu jaishin yaghzu fil bahri maghfurun lahu, alitoa bishara hiyo. Jeshi la kwanza litakalopigana baharini limesamehewa hilo. Na aliandaa jeshi la baharini ni Muawiya ibn Abi Sufyan, na wakapigana baharini. Kwa hiyo Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam al-Umawi aliandika barua kwa gavana wa Mosul akiitwa Adi ibn Adi, anamwandikia inna lilimani faraidha, hakika ina iman, inna lilimani faraidha, hakika imani ina matendo. Pale faraidha kwa maana ya a'mal, imani ina vitendo, wa shara'i'a, na imani vile vile ina itikadi na dini, ina sheria, wa hududa, na imani ina mambo yaliyokatazwa, ina mipaka yani. Kwa hiyo faraidh kwa maana ya matendo, sharai kwa maana ya dini na itikadi, na hududan kwa maana ya manhiyat almamnua, yale mambo yaliyokatazwa ndio hududa, mipaka. Kisha akasema wasunana, na imani pia vile vile ina sunna, mambo ya sunna, mandubat. Kwa katika imani kuna hayo. Kwa imani inaambatana na a'mal, a'malul qulub, a'malul jawarih. Katika a'malul qulubi wal jawarih, amali za nyoyo, za wiliwili na katika ulimi, amali hizo ziko za faradhi na ziko za mustahabbat. Aliandika maneno haya, faman istakmalaha, basi mwenye kuyakamilisha hayo, istakmala al-iman, ameikamilisha iman. Faman istakmalaha, na mwenye kuyakamilisha hayo ya faraidh na sharai na hudud na sunan, akatekeleza kabisa vizuri, atakuwa amekamilisha iman. Waman lam yastakmilha lam yastakmil iman, na yule ambaye hakuyakamilisha hayo hakukamilisha iman. Fa in aish fasaubayinuha, basi nikiishi mimi nikipata umri nikaishi, nitayabainisha hayo, nitayabainisha vizuri ili mfahamu. Fasaubayinuha lakum, basi nitawabainishieni nyinyi, hatta ta'malu biha, ili muyafanyie kazi. Wa in amut, na ikiwa nitakufa sijaweza kubainisha, fama ana ala suhbatikum biharisin, sikuwa mimi na kusuhubiana nyinyi ni mwenye pupa. Kwa maana mimi sina pupa ya hivyo na ghaira hivyo kwamba lazima niishi na nyinyi. Mimi sina pupa hiyo, afadhali nife tu. Kufa kwangu ni bora kuliko kuishi na nyinyi. Haya ni maneno ya Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi. Waqala Ibrahim, na alisema Ibrahim alayhi salatu wassalam, walakin liyatma'inna qalbi, lakin utulizane moyo wangu, kwa maana yaqini yangu itulizane, yazdadu yaqini, yaqini yangu mimi izidi. Pale alipoambiwa awalam tu'min, hivi kwani uamini? Qala bala, akasema hapana, kwa nini naamini? Walakin liyatma'inna qalbi. Waqala Muadh, na amesema Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, ijlis bina nu'min sa'atan, tukae pamoja na sisi, tukae kwa pamoja ili tuamini kwa kitambo, tukumbushane imani kwa kitambo hiki. Neno saa pale kuna tanazu, kuna ijlis alafu kuna nu'min.
Kwa maana tukae kwenye kitambo hiki tuamini, tukumbushane imani. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud, yani Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema nini? Anasema al-yaqinu al-imanu kulluhu, yaqini ndiyo imani yote, yaqini ndiyo imani yote. Haya, waqala Ibn Umar, na amesema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, la yablughu al-abdu haqiqata at-taqwa, hatafikia mtu uhakika wa taqwa, ukweli wa taqwa. Mtu hataweza kufikia hakika ni ukweli wa ile taqwa na uhakika wake, hata yadaa ma haka fi sadri, mpaka aache lile lenye kukereketa katika moyo, kama ilivyokuja katika ile hadithi, sio al-ithmu ma haka fi an-nafs wa karihta an yattali'a alayka an-nas au yattali'a an-nas alayka an-nas. Ithmu, dhambi ni ile ambayo imekereketa katika nafsi, kwa sababu alikuja mtu mmoja, hadithi mbili zimetajwa na imamu pale, Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala katika 40 an-Nawawiyya kwa pamoja. Alipokuja yule bwana akamwambia, jita tasalu anil birr, umekuja kuulizia wema. Akamweleza kwamba albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema, lakini alithmu ma haka fi sadri, dhambi ni ile ambayo imekereketa katika moyo, katika kifua au fi nafsi, ikawa inakukereketa wewe na ukawa waogopea watu kukuona. Hadithi ya nani ile? An-Nawas bin Sam'an, ile ya kwanza. Ya pili Wabisa bin Ma'bad, Wabisa ibn Ma'bad, ile ikamalizika wa in aftaka an-nas wa aftuka au wa aftauka, sawa sawa ni ha? Wa in aftaka an-nas wa aftuka wa aftauka wa aftauka, ijapo wakikupa fatwa wewe na wakakupa fatwa, pana taakidi pale. Hata kama watu wakupa fatwa, bwana hamna neno, lakini maadamu ni jambo tayari umeshalitilia shaka ndani yake na haliko wazi, liache hilo. Kwa hiyo anasema hapa hakika ya takwa hasa mtu hatafikia hakika hiyo mpaka aache lililokereketa katika nafsi, katika moyo, katika kifua. Waqala Mujahid shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha, amekuwekeeni nyinyi katika dini yale ambayo amemuhusia kwayo Nuhu, yani amemwamrisha Nuh. Ausainaka ya Muhammad wa iyyahu dinan wahida, tumekuhusia wewe Muhammad na yeye dini hii moja tu, nyote dini yenu ni moja, yani aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. وقال ابن عباس شرعة ومنهاجا سبيلا وسنة. Ibn Abbas amesema katika tafsiri ya kauli yake Taala, shir'atan wa minhaja, ya njia na sunna, njia na sunna. Shir'a kwa maana ya njia, wa minhaja na sunna. Haya ndio ambayo ameyataja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, akitaka kututhibitishia kwamba imani inazidi na imani inapungua, wa huwa kadhalika, na iko hivyo jambo. Imam al-Bukhari ameanza kitabu al-Imani baada ya kitabu Badi al-Wahi, kwa sababu mambo yote yanayofungamana na amali yanajengwa juu ya imani. Matendo yote au mambo yote yanayofungamana na vitendo vinajengwa juu ya imani na aqida. Kwa hiyo mtu atakapokuwa hana itikadi na imani sahihi, basi hilo halitamnufaisha, la yanfa'uhu al-amalu, amali haitamsaidia kitu, kwamba aswali sana, afunga sana, anatekeleza awamir na anaacha manhiyat, lakini imani yake haiko sawa, si sahihi, vile anavyoamini makosa, ni kinyume na alivyoamrisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni kinyume na alivyofundisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Imani yake ni ya kimakosa. Huyu matendo haya hayatamsaidia kitu. Fala budda idha min al-imani Wa min al-aqida as-sahiha, imani na itikadi sahihi. Alafu pia ameeleza kwamba imani ni kauli na amal, inazidi imani, imani inapungua. Hakusema i'tiqadi, amesema imani ni kauli na amal. Kwa nini? Kwa sababu tukisema kwamba imani ni kauli, inakuwa ni kauli ya moyo, na kuna kauli ya ulimi na kitendo. Kuna kitendo cha moyo, kuna kitendo cha ulimi, kuna kitendo cha viungo. Kwa hiyo imani inakuwa imepandanishwa katika sehemu, kuna aqidatul qalbi wa amali alqalbi wa qawli lisan wa amalu aljawarih, na haya ndio madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa. Sasa ushahidi wa qaulul qalbi ambayo ndio aqidatul qalbi, dalili yake ni kauli yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha ni imani ya qalb, kumwamini Allah na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini siku ya mwisho. Utakiwa uviamini, ipite katika moyo wako, ni katika amalu alqulub. Kwa hiyo ni katika mambo ya kiitikadi. Ama la pili la amalu alqalbi, hii ni kauli ya qalbi au itikadi. Sasa amal, mfano alhayau min aliman, haya, kuona haya ni katika imani. Kwa hiyo alhayau min a'mali alqulub, haya ni katika matendo ya moyo, kama vile alkhawf, mtu kuwa na hofu na Allah tabaraka wa taala ni katika matendo ya moyo. Arrajau, kutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika matendo ya moyo, na yenye kufanya na hayo. At-tawakkul, yote haya ni matendo ya moyo. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope wao, niogopeni mimi, kwa sababu kumwogopa Allah ni katika a'malul qulub. Ama qaulu lisan, kauli ya ulimi, Mtume swalla sallam anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni matawi zaidi ya 70 au ni zaidi ya matawi 70. Imani ina sehemu kama 70 au zaidi. A'laha, tawi la juu zaidi, tawi la juu yao zaidi, qaulu la ilaha illa Allah, ni qaulu lisan, ni kutamka kwa ulimi kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo alqaulu min al-iman pia vile vile. Jambo la nne ni amalul jawarih, amali za vitendo, kwa sababu ulimi pia ni katika amali za viungo. Ulimi ni katika kiungo pia, na miongoni mwa amali zake ni dhikrullah wa tilawatul Qur'an, yani kumtaja Allah, kusoma Qur'ani, alqawlu qawlun ma'ruf, kusema neno jema, ad-da'watu ila Allah wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan, kusema ukweli ni katika amalu al-lisan, katika amali za ulimi. Kwa hiyo katika aljawarih vile vile dalili ya imani ya kwamba viungo vina amal na ni katika iman ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Al-Baqara, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuzipoteza swala zenu, kuzipoteza bure, ikawa swala zenu hazikubaliki. Aya hii imekuja kueleza kama wanavyoeleza ahlul ilmi kwamba imekuja kuelezea suala la watu waliokuwa wakiswali kuelekea Baitul Maqdis wakafa kabla kibla hakijabadilishwa. Kibla kilibadilishwa, baada ya hapo ikawa watu waelekea Makka. Sasa kuuliza, ndugu zetu wengine walikufa kabla tahwilu alqibla, kibla hakijabadilishwa, walikuwa waelekea Baitul Maqdis, hawajawahi kuelekea Makka. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuzipoteza bure swala zenu. Imma ulama katika salaf wanatafsiri kwamba almurad bil iman huna as-salah, as-salat ila Bait al-Maqdis, kuswali kuelekea Bait al-Maqdis kama walivyoeleza wanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo pia imesema al-imanu bidhun wa sittuna shu'ba, imani ni zaidi ya matawi 60. A'laha qawlu la ilaha illa Allah, Ya juu yao ile shuba, tawi la juu yao zaidi ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na la chini yao imatatul adha ani tariq, ni kuondoa udhia, kuondosha uchafu njiani, kuepusha na njia. Sasa kuondosha uchafu njiani ni katika a'malu aljawarih. Kuna miba, kuna chupa, kuna vigae, kuna vitu gani, uchafu unazuia watu kupita, watu wataudhika, ukaondosha njiani, ni katika a'malu aljawarih wa huwa min aliman. Lakini baadhi ya makundi yanayonasibisha na Uislamu yanadai kwamba imani ni moyoni tu, kuitakidi kwa moyo, na wengine wanasema imani ni kujua tu, ushajua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yupo, basi yatosha. Sasa kama ni hivyo, angekuwa Firauni ni mu'min, kwa sababu Firauni alikuwa ajua kwamba yuko Allah na miujiza na ayati alizokuja nazo Musa alayhi salatu wassalam, ajua kwamba zatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiacha ile wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, aya gani nyingine ni ushahidi wa kwamba Firauni alikuwa ajua? Nani anaweza kuitaja? Itakuwaje ndio ana rabbukumul a'la, anajua. Tutaka wazi, nani?
Pale Allah subhanahu wa ta'ala kusema kuhusiana na Firauni siku ya kufa kwake kwamba amantu billadhi amana.
Siku ya kufa ile, amantu billadhi amana bihi banu Israil. Pia hiyo na
Qala Firaun ya Haman ibni sarhan la'alli
asbab hiyo pia mojawapo.
Qala Firaun
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه. Nyingine pale Musa alayhi salatu wassalam anaposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu al-Isra, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aun mathbura. Wallahi, hakika umejua na yakini wewe umejua Firaun kwamba hakuteremsha hizi ayati nilizokupa mimi isipokuwa ni Bwana wa mbingu na ardhi. Amwambia laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aun mathbura. Kwa ilikuwa ana yakini kabisa na ile aya katika Naml, katika surati An-Naml, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamezikanusha hizo ayati, wajahadu biha, na hali ya kuwa zimeyakini nafsi zao, lakini wamefanya hivyo kwa dhulma na kwa uadui. Kwa hiyo kama imani ni maarifa, kujua tu, hata Firaun alijua, alikuwa ajua, bali Ibilisi alikuwa ajua kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wamefikia kusema kwamba imani ni kujua tu, au kwamba kauli na amal hazina mafungamano na imani, sema utakacho, fanya utakacho. Ndio wale wengine wakasema hata kama ikiwa nitaabudu mti lakini najua kwamba kuna aliyeniumba, basi itakuwa bado mimi sija kufuru hapa, napita tu hapa hii njia. Nasallallahu alaihi wasallam. Na hao ni katika ghulatul murji'a min aljahmiyya, na wale ambao wanawafuatia wao wakasema kwamba imani la yazidu wala yanqus, imani haizidi wala haipungui, kama vile alivyosema msemaji wa inna an-nasa fil imani shay'un wahidu kalmishti inda tamathul al-asnan. Wao wanasema hivyo. Bila shaka al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akawanukuu kwamba wanasema hivyo kwamba hakika watu katika suala la imani wanasema ni kitu kimoja, kama vile meno ya shanuo, kama vile shanuo inda tamathul al-asnani. Tutosheke na haya, maelezo zaidi yatakuja insha Allah kwenye darasa ya kesho tutakaposoma baadhi ya hadithi, tutafafanua masala ya imani. Lakini nataka niulize swali moja. Ninyi mnasoma aqida ahli sunna wal jamaa na masala ya imani. Je, imani ni sharti au al-amal ni sharti ya siha katika iman au ni sharti ya kamali?
Imani au amal ni sharti ya kusihi imani au sharti ya kukamilika imani? Ili tumalize darasa yetu. Kama nijibuni kwa elimu, nabiuni biilmin. Ni jambo lina mzozo mkubwa kabisa katika madhahibi na hivi na hivi, wengine kwenye ahli sunna, wengine jinasibu na ahli sunna wanasema kauli hiyo na wanasibisha kama ni kauli ya salafi, kuna hivi mvutano, lakini kauli ambayo ni muharrar katika masala haya, je, imani amal ni sharti ya kusihi iman au amal ni sharti ya ukamilifu wa iman? Man indahu aljawab? Safari nijibuni tuswali hapa. Man indahu aljawab? Al-a'mal inakuwa ni sharti katika siha kusihi imani, au al-a'mal ni sharti au ni sharti ya ukamilifu wa imani? Naam, عندك. Umeelewa anachosema? Nani amemuelewa? Ana taaliki juu yake. Ha? Nani amemuelewa? Masala muhimu katika masala ya kiitikadi watu kuyajua. Nani amemuelewa alafu ana taaliki juu yake? Au nyote mwasema vile, au hamjafahamu, au nyinyi mko kinyume na yeye? Moja mambo matatu, ima nyote ndio kauli yenu, au nyote mko kinyume naye, au nyote hamkufahamu. Kwa hiyo ni sawa, kama vile alivyosema ni sawa. Basi ilikuwa tosha kusema ni sawa kwa mkubalia, kwa sababu Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari, nimeuliza swali hili kwa sababu Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari ametaja madhhabi ya Mu'tazila, sema wal Mu'tazila qalu, na Mu'tazila wamesema huwa al-amalu wan-nutqu wal-i'tiqadu. Imani ni matendo, kutamka na kuitakidi. Walfariqu bainahum wa baina as-salafi, na tofauti iliyopo baina ya hao Mu'tazila na baina ya salaf, annahum ja'alu al-a'mala, kwamba wao Mu'tazila wamejalia, wamefanya kwamba matendo shartan fi sihhatihi, ni sharti katika kusihi amal. Wasalafu ja'aluha shartan fi kamalihi, na masalafi wamejalia, as-salaf wamejalia ya kwamba hayo matendo ni sharti katika ukamilifu wake, kukamilika kwa amal. Umefahamu? Hili alilolinasibisha kwa Mu'tazila ni sawa, kwa sababu Mu'tazila wao wanawakufurisha Waislamu, wakawaweka katika manzila baina manzilatain, na wakawapa hukumu ya ukafiri akhira kwa sababu ya kuacha baadhi ya amali. Yani mfano mtu amefanya jambo fulani la maasi mbele za Mu'tazila, wasema huyu si Muislamu, hukumu yake huyu si Muislamu, lakini pia hatusemi kwamba yeye kafiri, lakini huko akhira atakwenda motoni milele. Akiingia motoni ataingia motoni milele, lakini hapa duniani sisi hatumuiti Muislamu wala hatumuiti yeye kafiri. Kwa hiyo wameweka manzila baina almanzilatain, au pengine wakataamali naye duniani kwa hukumu ya dhahiri kama Muislamu, lakini wakiitakidi kwamba akhira ataingia motoni milele. Mu'tazila wanasema hivyo kwa sababu wanasema matendo ni sharti ya kusihi imani. Kwa hiyo imani yake huyu haipo kwa sababu matendo hayapo. Upande wa pili akanasibisha kwamba masalafi au as-salaf wao wanasema kwamba matendo ni sharti ya kukamilika imani, kwa maana huyu ambaye atakuwa matendo yake si mazuri, basi imani yake haitakuwa kamili. Mu'min lakini sio kamili wa imani. Kunasibisha maneno haya kwa as-salaf ni khata, kwa sababu as-salaf, as-salafu as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim na a'immatu as-salafi qatiba, wanawachuoni wa salaf wote wao wanachosema kwamba kuna tafsili, kuna matendo ambayo ni sharti ya kusihi imani Na kuna matendo ambayo ni sharti ya ukamilifu wa imani. Matendo ya sharti ya kusihi kwa imani ni kama vile alivyosema al-akhi pale jazahullahu khairan, kwamba miongoni mwa hayo ni katika a'malul qulub, kama vile masala ya itikadi, shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa maana kwamba asiyetamka shahada si Muislamu, ambaye hakutamka shahada si Muislamu. Na kutamka shahada ni katika a'malu alqalbi, kwanza kukiri ni katika amali za moyo, na kutamka ni katika a'malu aljawarih. Kwa lazima utamke, sema wewe, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Sema mimi najua hilo, mimi nalijua nalikubali. Tamka, sema mimi najua, sio lazima nitamke. Ambapo lazima utamke. Kwa Uislamu lazima utamke. Al-i'tiqad bil janan wal qawlu bil lisan. Kwa hiyo amali kama hii na nyingine, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika taaliki yake akataja mfano katika amali ambazo ni shartu sihhati al-iman ni as-salah. As-salah kama haiko basi hakuna iman. Katika taaliki yake ametoa swala hilo. Na kuna amali ni sharti ya kamali katika iman, baadhi ya matendo. Kwa mtu akiyafanya matendo hayo au akiyaacha, kuna baadhi ya vitendo kama mtu hakufunga mathalan Ramadhani makusudi kabisa, imani yake imepatwa na thulma, kuna pengo pale tayari limeshaingia. Au mtu amefanya muharramat ambazo ni duna al-kufr, duna shirki, amefanya mambo ya haramu, kabairu dhunubi amefanya katika mambo yaliyokatazwa, imani yake inapungua. Sawa, hiyo ndio tafsiri, izingatieni. Ukienda hivi kidogo utakuwa katika khawarij, ukipetuka hivi kidogo unakuwa katika murji'a. Utakana upite katika mstari wa katikati. Wa ala Allahi qasdu sabili wa minha jair. Ana Allah subhanahu wa ta'ala njia ya kati na kati, na kuna katika hizo njia iliyokombo. Wa ala Allahi qasdu sabili wa minha jair. Kwa hiyo lazima ujue kuna njia ya kati na kati. Alqasd alqasda tablughu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.